Mimi nimekuwa moja kati ya watangazaji ambao tunafuatilia sana kwa ukaribu mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu, na nilikuwa na research, bado sijapata muda wa kuposti hiyo habari, nikagundua Zuchu mpaka sasa amewafollow watu 11 peke yake. Katika hao watu 11 Diamond Platnumz hayupo, Mama Dangote hayupo, Esma hayupo, si Wasafi TV wala Wasafi FM. Meneja wake Kim hayupo. So you can have that picture kwamba we ni msanii, una bosi wako ambaye ni meneja, lakini hujamfollow, umemblock. So tujue tunamzungumzia Zuchu wa aina gani?
Kawa block ame unfollow.
Vyote vyote, nenda ukatazame. Na umeolewa, mashallah, habari za mama mkwe wako hutaki kuzisikia, hutaki kuziona. Una bosi wako meneja Kim, hutaki hata kumuona akiposti hata show zako, hutaki kumuona Kim, eh? Though tunashukuru Shamira Mshangama tumemkuta pale kaweza. Kwa hiyo if there is no research, not right to speak. Ukiona natoa habari yangu yoyote, mimi namaanisha. Na mpaka sasa ninavyokuambia, Zuchu amemblock Diamond Platnumz.
Inawezekana labda ni amemblock baada ya ile message ya Diamond Platnumz kuandika kwamba wawili, watatu mpaka wanne.
Katika Naomba kwanza niwakumbushe cheo changu. Mimi ni mtangazaji ambaye ninafuatilia kwa ukaribu mahusiano ya Zuchu na star Diamond Platnumz. Katika hali ya kawaida huwezi kuichukulia kwa namna hiyo, kumsikia Diamond Platnumz anazungumza maneno yale kwamba mwanamke mmoja hamtoshi, alafu Zuchu yuko around and she's quiet. Yani imagine mke wako wewe au wewe anasema mwanamume mmoja anitoshi na wewe umekaa tu hapo, eh? Wajua moja jumlisha moja sawa sawa na mbili. Kwa hiyo kuna dots nyingi ambazo kiukweli ukizikusanya unajua kuna kile ambacho kinaendelea. Kwangu mimi sasa, my take ni Zuchu anatakiwa aheshimu ukubwa wa Diamond Platnumz. Diamond Platnumz mwenyewe pia anatakiwa aheshimu ukubwa wake. Kwenda Insta story kutoa vijembe vya kutisha, maana vile vijembe vya kutisha wewe.